Kiongozi mzuri ni yule anayejali walio chini pamoja na kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo. Maneno haya yamesadiki kwa mwakilishi wa jimbo la Paje, Dr. Sudi Nahoda Hassan, ambapo ameahidi kuleta huduma ya umeme ndani ya jimbo lake. Na leo tupo maeneo ya Bwejuu. Shughuli inayofanyika hapa ni upandishwaji wa transformer. Hii yote ni kuona wakulima hawa wanaondokana na changamoto ya umeme. Kujua mengi zaidi kuhusiana na shughuli hii, ni kusihi tu uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Uwasia Khamis Kombo na hii ni Sajuki Online TV.
Kilimo ni maji, na ukiwa na maji wakati wote mwenyewe unavyotaka ndo unapolima. Bila maji kilimo hakiendi. Kwa hivyo na serikali ikaona umuhimu wa hayo maji, kwa hivyo ikachukua jitihada za makusudi ili kuleta huduma hii. Kama tunavyosema, yajayo ni neema tupu, na ndo tunayaona yale aliyotuambia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na zile ajira 300,000 nafikiri tutazitumia sisi tu jimbo la Paje, kwa sababu tukipata umeme hapa bila shaka zile ajira 300,000 basi wenyewe tumezitimiza, na sina shaka kwamba umeme huu utatumika ipasavyo ili kuweza kupata mapato kwa ajili ya kuendesha maisha yetu na kupunguza umaskini.
Leo tumeanza kukamilisha hii sehemu ya Bwejuu kuja kuweka transformer kwa ajili ya kuwapatia umeme wakulima wa mashamba haya mboga mboga. Hili linakwenda sambamba na juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba anawasupport wajasiriamali. Kwa hiyo na sisi tunavaa viatu vyake, tuko nyuma yake kumsaidia kwamba anapenda wajasiriamali waweze kujikomboa katika maisha yao, na sisi tumeona kwamba bila umeme hapa maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo kuanzia leo umeme tumeuzindua hapa, na sasa habari ya kutumia majenereta au mafuta mtaanza kusahau, na tunategemea sasa nyanya itakuja sokoni iwe inaweza kucompete na nyanya ambayo inatoka soko lingine lolote lile, kwa sababu gharama yake ambayo imezalishwa nayo itakuwa kidogo ya chini.
Na sisi tumekuja sasa kuongeza jitihada za kujiajiri kwenu nyinyi. Kwa hiyo jitihada yetu sisi kama wizara na kupitia shirika letu la ZECO la umeme, tutaendelea na mdundo huu huu kuhakikisha kwamba hivyo wananchi wote wanaohitaji umeme tunapelekea umeme. Na haya ndio matunda tunaita ile multiply effect ya fedha za Uviko, ambapo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein, sisi kama wizara alitupatia katika sekta ya umeme. Tulipata fedha nyingi kwa kiasi fulani, na hizo tumeelekeza kwa ajili ya kupelekea huduma ya umeme wananchi. Bilioni 11 tulizopata, matunda yake ndo haya. Kwa hiyo mkisikia serikali yetu ya Muungano imepata fedha, serikali yetu ya Zanzibar imepata fedha, imepeleka kwa wananchi, haya ndiyo matunda yake.
Mheshimiwa mwakilishi mwenzangu amezungumza muda mrefu sana. Kilio chake ilikuwa, bwana, nikienda kule nitakosa kura mie, sieleweki mie. Tulikuwa tuje kipindi cha nyuma, lakini kulingana na mwingiliano wa ratiba tukasema tusite, leo tuje tukamilishe. Mimi sitaki kurudia ambayo yamezungumzwa, lakini nataka nikazie kwa baadhi ya maeneo. Ndugu zangu, huu si uwekezaji, haya ni maendeleo ambayo yameletwa na serikali yetu. Hakuna mwekezaji alikuja kutuwekea hapa. Ni fedha za serikali ambazo zinatokana na ahueni ya Uviko. Mheshimiwa Rais akasema zipelekeni zikatoe huduma. Kwa zimekuja kuleta huduma. Jukumu letu sisi kama wananchi ni moja tu, kuhakikisha huduma hii inakuwa endelevu. Sisi wizara, shirika, tutahakikisha pale huduma inapokosekana tunaipeleka. Hilo ndio jukumu letu. Mwananchi, raia ambaye ndo mnufaika namba moja wa huduma hizi, tunataka tuhakikishe mnazipokea, mnazitunza ili ziendelee kuwepo.
Zoezi hili la uwekaji wa transformer kwa kweli tumefurahika nalo sana, sisi pamoja na wanajamii katika jamii ya wananchi wa Bwejuu, kwani kilio hichi ni cha muda mrefu, si cha leo na jana. Tangu Mheshimiwa Mwakilishi alipata zoezi hili, alianza na kufyeka msitu Alifika mwenyewe kwa mkono wake. La pili akashiriki kuchimba mashimo, na leo upatikanaji wa transformer hii tumeshukuru sana. Na kiukweli wananchi wa Bwejuu kwa zoezi la leo basi wamefarajika sana dhidi ya sisi viongozi, wamefarajika zaidi.
Kwa kweli mimi leo sijui kama nitalala kwa furaha, kwa sababu hiki ni kilio cha muda mrefu ambacho mimi nilikuwa nakilalamikia kupitia kwa mawaziri, waziri wetu wa kilimo, jinsi kupeleka kilio kwa tunavyopata tabu katika harakati za umwagiliaji, kwa sababu sisi ni wakulima na tunalima vilimo mbalimbali vya mboga mboga, ndimu na hata vya chakula kama migomba, mihogo, lakini chakula chote tunacholima sisi tunategemea lazima tuwe tunamwagilia maji.
Kwa kweli kabla ya kupata transformer hii tulikuwa tunapata tabu sana wakulima kwa kutumia mafuta, ambapo bei au gharama za uendeshaji kutokana na mafuta zilikuwa za juu tofauti na tunavyotarajia itavyokuwa baada ya kupata umeme.
Tuweke nukta hapa kwa leo. Matumaini yangu ni kuwa umeona namna ambavyo wakulima walivyofurahi juu ya hafla nzima ya uwekaji wa transformer. Hii yote ni kuona kwamba wakulima hawa wanafanya kazi zao kwa umakini bila hata kutumia kiasi kikubwa cha fedha katika swala zima la umwagiaji maji. Kumbuka hii ni Sajuki Online TV na leo tupo katika shehia ya Bwejuu. Shughuli ni uwekaji wa transformer. Kwa niaba ya mpiga picha wangu, mimi ni Uwesia Hamis Kombo.